Kwanza matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu nilikuwa najua kabisa ushindi upo kwa sababu nimefanya maandalizi, lakini ubondia ilikuwa sio target. Target ilikuwa ni bondia wa nje, lakini kutokana na mabondia wengi wa nje kwa kipindi hiki walikuwa katika mechi wa mabondia wengi kwenye uzito wangu, lakini vile vile walikuwa muda umebaki mchache, kwa hiyo hawakuweza kupata nafasi nzuri ya kuja, umeona. Lakini ninachoshukuru ni kwamba nimepata mpinzani wa hapa hapa na alikuwa ni upcoming, nikaamua kumpa nafasi kama bondia mdogo kwa sababu nimesikia mtani mtani ni kiburi, anacheza sparring vizuri, anakaza, ni jeuri, kwa hiyo nikaamua kumfundisha kama mdogo wangu. Lakini alikuwa sio target kwa sababu mabondia wengi wa Tanzania ambao ni mabondia wazuri kwenye uzito wangu, mabondia kali huwa wananiogopa na wananikimbia. Kwa hiyo nikaamua kumpa nafasi dogo janja tuone uwezo wake, kwa hiyo nifanye kama sparring. Kwa hiyo nimefanya sparring yangu nimemaliza na nasubiria mabondia wengine wakali ambao wanaaminika kwamba ni wazuri hapa Tanzania.
Kwenye sparring yako ambao unatuambia umegundua yeye ni bondia wa namna gani? Wale waliokuwa yanasema ni kweli ama kuna utofauti?
Aya alikuwa anasema sio kweli kwa sababu anajitahidi, lakini alikuwa wanasema sio kweli kwa sababu sijacheza kwenye kiwango changu kama vile ambavyo na kawaida ya kucheza. Nilikuwa nacheza nimerelax na hata sikuiweka mechi, sikuipa mechi attention kubwa sana kwa sababu sio mechi ambayo ilikuwa kwenye target. Ila kama ingekuwa kwenye target ningeipa attention kubwa sana, lakini nilipa attention ya kawaida na nilikuwa na control fight tu. Nilikuwa na score point, lakini sikuenda pale kumpiga knockout, sikuenda pale, nienda kucheza naye tu, kumchezea chezea, nimemaliza fight kama mlivyoona.
Mpinzani wako anaonekana kama hajakubaliana na matokeo na anasema anahitaji rematch kutoka kwako.
Unajua ukishakuwa baba, kwa mfano kama mimi ni baba, ni father. Sasa watoto kama hao, unajua mtoto anaweza kaongea chochote. Kwa hiyo unamsikiliza tu unampotezea. Na kama nilivyosema jana, kwa sababu yeye ni kiburi, kuna ngumi nilimwandalia, hiyo ngumi ni toto wa mbombo. Hiyo ngumi inapigwa kutokana na tabia yako. Yaani kama wewe ni kiburi, ukipigwa hiyo ngumi unakaa sawa. Kama wewe ni jeuri, ukipigwa hiyo ngumi unakaa sawa. Nilisema toka jana, hata kama kuna mzazi au kuna wazazi ambao wana watoto ambao wameshindikana, hawasikii, watukutu, wawalete kwangu niwapige twambombo mbili, wanakaa sawa. Na kwa nini ngumi inaitwa twambombo? Kwa sababu niliweka kambi mkoani Mbeya na Mbeya wakanipa kibali na wakaniambia bwana, kuna ngumi inabidi uende nayo da ukaitumie ambayo inaitwa twambombo.
Tudokezee sasa 2024 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako wewe Japhet?
2024 ulikuwa ni mwaka wa changamoto sana kwangu. Changamoto kwa sababu gani? Kwa sababu mabondia wengi ambao wanaaminika ni mabondia wakali hapa Tanzania huwa wananikimbia kwenye mapambano. Wengine wakipigiwa simu zinakuwa nyingi, kelele nyingi, lakini mkataba akiletewa hawasaini. Kwa hiyo ninachowaomba 2025, kuna bondia kama wawili watatu hivi ambao wapo kwenye kilo zangu. Kuna Salimu Mtango, Mwoga. Juma Choki, Mwoga. Nasib Ramadhani, Mwoga. Na bondia wengine wengi, siwezi kuwa mention wote, lakini nawataka na nipo tayari kwa ajili yao.
Bana, hata Nasibu akifika sasa hivi kazi uko nayo. Ila mechi ya kwanza si unajua kilichotokea?
Ai bwana, mechi ya kwanza ulikuwa mwaka mwingine, sasa hivi tuko mwaka mwingine. Kwa hiyo mechi ya kwanza hiyo tunaifutilia mbali, tunaanza upya. Nasib Ramadhani bondia mzuri, ni blaza na fly na fly na anachokifanya, lakini bado namtaka ulingoni kwa sababu LOREN JAPHET ni mtu chuma.
Au unataka kupita mule ambako alipita Juma Choki?
Juma Choki, tena Juma Choki ndo muoga wa kwanza, yani katika bondia ambao waoga. Bwana tukufuza. Oa, muoga. Yaani ukimpigia simu kama kuna mechi anakata, anampigia shangazi yake. Shangazi vipi ni saini? Hebu mpigie mjomba wako muulize. Umeona kwa simu zinakuwa nyingi. Sasa mtamu naona mimi simu za familia wanaulizana, we kocha mpigie huyu huyu.
Kwa simu za familia.
Lakini mimi ukinipigia simu, simu moja tu nikimwambia meneja wangu yuko wapi? Huyu hapa. Meneja unasemaje? Meneja hebu waambie unasemaje? Wanasemaje? Meneja wangu huyu hapa huyu.
Mimi nipende kuambia tu mapromota, matchmaker waweke pesa. Kashawatajia vijana gani tunawahitaji, waweke pesa, wasikimbie. Waseme dau wanaotaka, mapromota waweke pesa, pambano lifanyike.
Bwana Salimu Mtango ambaye mnamtaka kwenye knockout ya mama ameshinda dhidi ya bondia wa kigeni tena kutoka Ghana.
Na kwa kiwango wachezaji alizocheza Salimu Mtango ni muahidi tu na nimtumie salamu. Nimekiona na nilikuja hapa kupasha kama sparring kwa sababu hata hii mechi yenyewe sijachezea uzito wangu, nimechezea kilo 64. Maana niliambiwa bondia hana uzoefu wa kupunguza uzito. Unajua bondia tunacheza kwa uzito. Sasa bondia hana uwezo wa kupunguza uzito kufika kilo 60 au kilo 58. Anasema anaweza akachezea kilo 66 au 64. Sasa kwa sababu najiamini LOREN JAPHET ni mtu chuma, nikamwambia nakupandia uzito na nitakupiga kama mdogo wangu, kama mwanangu. Nimepanda uzito nimempiga kama mwanangu. Sasa Salimu Mtango yeye kwa sababu ni bondia wanamwamini kama yeye, kwa sababu wanamuita Messi, nitampiga mkono mmoja kama nilivyompiga Nitampiga mkono mmoja kama nilivyompiga Nasib Ramadhani.
Messi wa ngumi. Bana, tuambie mipango yako 2025.
Bwana, mipango ya 2025, cha kwanza sasa hivi nataka international fight kwa sababu nimeona mabondia wengi hapa Tanzania wananiogopa. Kwa mapromoter,
Siku utakuja kumuua mtu.
mashabiki zangu nawasikia kama wanachosema. Mashabiki zangu hao, umeona wanafurahishwa na kile
Kuachia maiti Loren ipo siku.
mashabiki, njoo njoo njoo, huyu shabiki yangu, njoo njoo shabiki yangu.
Yaani mimi ninachokiamini, nyinyi watu wa media, mimi ninachokiamini huyu Loren muoneni hivi hivi. Ila ipo siku wa mapromota watakuja kupata kesi. Loren atatuulia mtu ulingoni. Kwanza na mitego ya hatari. Mmeona mara ya mwisho ile fight wakati anataka kuimaliza, anataka kufanya zake finishing. Anaitwa mtu kwenye mtego, mtu anakuja mwenyewe. Akifyatuka anatoka na zote. Ipo siku nakwambieni, rai yangu mimi ndo nakwambieni, mapromota fanyeni mambo yenu yote mkaemjue. Huyu Loren tafuteni mipango mingine. Atakuja kutuulia mtu ulingoni. Mimi yangu ndio hayo, sina muda wa kuongea tena kwa elini. Mwanangu utakuja kuua mtu.
Ushindi, ushindi tu, ushindi tu. Na sasa hivi sio mimi peke yake ambaye na train kwa nguvu. Na vijana wawili ambao na train, kuna LOREN JAPHET Junior huyo hapa na LOREN JAPHET mwingine Junior huyo hapa. Hawa ni mabondia ambao wanakuja kuibadilisha Tanzania na kuleta ubingwa wa dunia wa Tanzania. Tumeanza kwenye amateur lakini nitaingiza kwenye professional na mabondia wote.
Bana Japhet, zungumza na mashabiki wako sasa kwa kumalizia.
Bwana, mashabiki wangu mimi naomba waendelee kunisupport, waendelee kunisupport na endelee kunipa nguvu, na hata masponsor ambao wako tayari kufanya kazi na mimi waje kwangu waongee na manager wangu na pamoja na management yangu na timu yangu. Tupo tayari kwa ajili ya kupata sponsorship kokote au kufanya kazi na mtu yoyote.